Salome, umepata wapi pesa ya kupika chakula chote hiki?
Ulivyochelewa kuleta ile chakula, nilimpigia mama nikamuomba pesa, nikamwambia kwamba kuna kitu na shida nacho.
Hivi Salome, unaelewa unachokizungumza kweli wewe? Eh? Yaani pesa ya kula mimi na wewe unampigia simu mama yako na kumuomba kutumia pesa kwa ajili ya kula?
Lakini mimi sijamaanisha hivyo. Nilitaka tu leo tubadilishe chakula.
Salome, unaishi na mimi humu ndani. Mimi ndio ninayetakiwa nijue wewe unakula nini. Vitu ambavyo wewe unakula humu ndani au matumizi yako yanatakiwa kutoka kwenye mfuko wangu. Haya, leo hii mamako kwa anajua kwamba wewe mamako ametoa hela ili unilishe mimi hapa. Hauoni kama unanidhalilisha kwa mama yako mimi? Hauoni kama unanidhalilisha kwa familia yako?
Sawa, samani kama nitakuwa nimekukosea. Ila nilikuwa naomba ule chakula hata kidogo.
Au no, au kwa sababu mimi siwezi kuafford hii chakula ndio maana unapigia simu kwa mama yako? Wewe unadhani mimi nikila hiki chakula hata kama nitashiba nitakula kwa raha? Chakula ambacho najua saizi kimetoka ukweni, mama mkwe ametuma pesa kwamba mimi nile hiki chakula. Maskini ya Mungu, mama mwenyewe anijui. Ah.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati.
Wewe unadhani mimi nikila hiki chakula hata kama nitashiba nitakula kwa raha?
Machozi kwangu, wivu kwangu, mzenu yanishi.
Chakula ambacho najua saizi kimetoka ukweni, mama mkwe ametuma pesa kwamba mimi nile hiki chakula.
Nilijua unanipenda, nikakupa moyo.
Maskini ya Mungu, mama mwenyewe anijui. Ah.
Haya machozi atanifuta na
Kizuri hata hivyo. Mm. Mm. Salome. You kill me, Salome. Mm. Unajua sana kupika wewe mwanamke. Salome. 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 Kwa nini unafanya hivi vyote hivi bila kuniuliza chochote?
Jamani, si ninafagia au? Kwani kuna ubaya mimi kufagia jamani?
Ubaya upo. Wewe kwenye hii nyumba ni mgeni. Hautakiwi kufanya chochote bila kuuliza wenyeji. Haya, mwenyeji wako ndo mimi. Unatoka nje bila ruhusa, umeniuliza chochote?
Jamani, kwa mimi siruhusiwi kufagia.
Sikia nikwambie. Hii nyumba ina utaratibu wake. Huruhusiwi kufanya kitu chochote bila kuuliza. Mtu pekee ambaye unatakiwa kumuuliza chochote kabla hujafanya ni mimi. Twende ndani. Nikwambia twende ndani.
Jamani, nyumba ina vituko hii. Nyumba ina vituko sana.
Basi leo mwenyewe nimetoka sina hili wala lile. Haya, nakutana naye tena hapa. Umekaa mwenyewe maskini, unaosha vyombo, unapika, unafanya kila kitu, basi unajiona mke. Dada. Wenzao walikuja wakafua, wakajaza kamba, wakaondoka, wakaja wengine, wakaondoka. Sasa wewe tena unajifanya unajiona nyumba kama yako, kila kona kote unapajua. Shoga yangu tu nikupe pole. Upo. Haya, bwana mwenyewe angekuwa anakupenda kweli, angekuwa kweli wewe ndo kipenzi chake, angekuacha na nywele hizo. Nywele utafikiri umetoshwa peponi. Mwanamke na nywele ziko titi titi titi. Alafu unajiita tu unajiita mwanamke wake, mwanamke wa sultani mwenyewe. Hebu angalia watu tunaomilikiwa na wanaume wanaotupenda. Hatuwezi kukaa na nywele chafu kichwani, hatuwezi kukaa na nywele tipo tipo kichwani, hapana. Haya dada, tena unaosha vyombo, unafanya kila kitu, ukitoka hapo bama, jirani yangu ananifurahisha jamani. Jirani yangu kajua kunifurahisha. Leo anakuja huyu, kesho anakuja yule. Mwenye unajiona hapo ndio umependwa. Hebu tuone kama utabaki hata siku mbili. Walikuja mapiskali hapa kucha siku hivi na wakaondoka. Hebu nioshe vyombo mimi nikampikie mume wangu kipenzi changu anayejua kunitunza. Mwanamke matunzo bana. Mwanamke unakaa una nywele utafikiri umetoka kuzimu.
Mwajuma, kuna nini tena?
Sultani, sio kwamba kuna nini. Nasemaje? Mwanamke wako kayakoroga. Tena kaingia kwenye mikono mibaya haswa. Hivi wewe mwanamke wako mimi kunitukana mimi? Nimemkosea nini? Mimi naye tunashare bwana. Dada akanitukana asubuhi mpaka mwenyewe mwili unatetemeka. Matusi yote ya kwangu. Kwa sababu gani?
Unajua Mwajuma, mpaka sasa hivi bado sikuelewi.
Nasemaje? Nimeamka zangu asubuhi, nimetoa zangu vyombo kwenda kuosha. Dada yule nimemkuta pale. Dada kwanza kaanza kuninyali, nikamuuliza kwa nini unaninyali? Matusi alionitukana, matusi nilioga kutoka kwa yule dada, Mungu ndo anajua. Sasa mimi nauliza, mimi naye tunashare bwana au kashai kunikuta mimi hata siku moja mimi naye labda tupo katika mazingira ambayo ya kumfanya awe na hasira na mimi? Kitu gani?
Yaani kwamba mwanamke ametoka ndani kwangu, umekutana naye nje ameanza kukutukana bila kitu chochote.
Nakuomba ongea naye, sitaki ubaya na yeye. Kwangu kaingia kwenye mikono mibaya. Sitaki mazoea na mwanamke wako. Hapo kuna wanawake wanakujaga kibao na mimi naye tumekaa muda mrefu ni majirani. Haijawahi tokea hata siku moja mimi mtu wako kanitukana au kunisunya. Sasa kwa nini wewe tunapigana vikumbo? Kwa sababu gani? Sasa sitaki. Ongea na mwanamke wako, sitaki mazoea. Tutaonana wabaya.
Umemwacha nje au yupo ndani?
Bwana wewe sikiliza. Mimi nimeondoka zangu muda tu. Nimemwacha hapo na vyombo vyake kaingia ndani. Sasa sijui kama yuko ndani mwanamke wako au katoka, sijui baba. Ila tu mwambie sitaki mazoea naye. Kwangu kaingia kwenye mikono. Tutaonana wabaya Sultani. Hatutosalimiana mle ndani. Haya. Hapa jambo langu lishakamilika. Nilichokitaka kimefanyika. Asa goje huko wakagombane huko, mimi niko zangu ndani kimya kama sio mimi vile.
Hivi Salome wewe upoje? Masikio yako yanasikia vizuri kweli wewe? Wewe nilikwambia nini kuhusiana na swala kutoka nje pale na kuanza kufanya shughuli zako pale nje? Sikukukataza mimi kutoka nje. Mbona unisikii? Angalia sasa. Unajibizana jibizana na majirani, unajibu majirani majibu mabaya. Nilikwambiaje kuhusu hiyo tabia? Alafu hamna kitu ambacho sikipendi kama naongea na mtu ananisikia anaweza kunijibu na anijibu.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Yaani sitaki kuamini kwamba chumba ninacholala mimi na wewe umeshaingiza wanawake zaidi ya wawili. Mbona mimi Siongei, eh? Sawa. Kwa nini unikatiza nisitoke nje? Unahofia majirani zako wataniona kwa sababu umetoka nao tayari?
Nyamaza wewe, mimi nimetoka na nani hapo nje? Kitu ninachozungumzia mimi, kwa nini unatoka nje bila ruhusa yangu? Kwa sababu mimi najua kwa nini nakuzuia wewe kutoka nje. Nisikilize. Umeona uko nje huko? Uko nje mimi nina madeni kibao. Watu wananidai. Hii nyumba ninayokaa nadaiwa kodi. Na kuweka humu ndani kwa sababu sitaki watu wajue kwamba mimi nakaa na mwanamke ndani, kwa sababu wakijua tu watakuja kugonga mlangoni, watakuja kudai hela zao hapo. Ndio sababu kubwa ambayo mimi nakwambia usitoke nje mpaka ruhusa yangu. Mazingira nje yakiwa vizuri, wewe unaweza ukatoka nje, lakini naona tunashindwa kuelewana hapo Salome.
Sikia nikwambie, mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Huwezi ukaniambia unadaiwa ndio maana sitoke nje. Na wao wanawake zako unawaita saa ngapi?
Naomba unielewe kitu kimoja. Kama unataka kuishi hapa, ni vyema ukafuata masharti ambayo mimi nakupatia. Kwenu kuna maisha mazuri sana kuliko hata hapa. Unanielewa vizuri? Sasa kama utashindwa kuishi kwa masharti yangu, ni vema uende nyumbani kwenu.
Kwa hiyo umeona mimi ninavyokaa na wewe ninakunyenyekea sana? Au unaona mimi sina sehemu ya kwenda kukaa, si ndio? Niambie, ninaweza nikaondoka muda wote utakaohitaji.
Okay. Sasa nisikilize. Kama utaweza kuishi kwa masharti yangu, nitakuruhusu ukae humu ndani. Lakini kama unaona hauwezi kusikiliza masharti yangu, ni vema unyanyue virago vyako uende kwenu.
Wishi mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni, njia panda, nimempa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda, mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza njia panda, oh, oh, oh. Mapenzi yananiliza.
Halo? Kaka mkubwa, habari? Nipo nyumbani tu. Namba imekuja bila jina hapa, ndio maana nimeshtuka nikaa nasikilizia. Kila kitu mimi kiko sawa, yaani muda ule ambao nimeonana na wewe nikakwambia kwamba naenda kuviandaa, basi nilifika nyumbani nikaviandaa, vyote viko sawa. Nilikuwa nasubiria simu yako tu kiongozi wangu. Ha? Kweli kaka? Kaka, huwezi amini furaha niliyokuwa nayo. Nashukuru sana sana sana. Kiukweli sijui nikulipe nini ndugu yangu. Ehe, nakusikiliza. Kwa hiyo maelekezo mengine yanakuwaje? Pale pale. Kaka, asante sana. Yaani hapa nilipo natamani kesho ifike mapema, niende pale tumalizane nao, alafu nije nionane na wewe. Nilikuwa nafikiria kwamba tunaweza tukaongozana tukaenda wote. Haina shida. Haya, sawa kaka. Nashukuru sana kiongozi. Hizi taarifa zimefika wakati mwafaka bwana. Sawa. Basi nikutakie usiku mwema kiongozi wangu. Haya, asante sana. Salimia familia bwana. Salome.
Abe.
Yes, kazi. Kazi mama, kazi. Nimepigiwa simu hapa sasa hivi na yule dalali ambaye nilikwambia nimemtafuta ili nitafutie kazi. Ndio amenipigia simu hapa, ameniambia kwamba Kuna ofisi ambayo ilikuwa inahitaji mfanyakazi na iko tayari, kuna nafasi ambayo mimi naweza nikaipata pale.
Hongera.
Yule dalali anaonekana ni mtu mwema sana kwetu, na uhakika kama tutapata hii kazi basi tutabadilisha maisha yetu hapa nyumbani. Eh?
Hongera, nimekuambia.
Kwani mambo ya mchana hayajaisha tu bado?
Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi njia panda.
Salome. Salome. Salome mpenzi wangu.
Hata mbele sioni, nilimpa moyo kaniacha peke yangu,
Salome, nahitaji kuzungumza na wewe mpenzi wangu.
mapenzi yananiumiza.
Unajua muda mwingine hata mimi mwenyewe huwa nashindwa kujielewa. Sijui huwa nakuta na nini. Kiukweli kabisa yani, sijamaanisha nilichozungumza mchana. Ni hasira tu zimenikuta. Salome, nakupenda sana. Hawa majirani ambao nasikia wanazungumza kwamba mimi huwa naletaga wanawake humu ndani, sio kweli. Sio kweli kabisa. Basi tu mtu mwingine anaweza akatwa anapata wivu. Kuna vile ambavyo nakupenda, nimekuweka ndani na hangaika kwa ajili yako. Hebu niambie ni maisha gani ambayo watu wanatutafutia kama sisi tukigombana, au wao watapata faida gani? Mtu ndo kwanza umefika juzi tu hapo na siku mbili leo unaanza kukupa maneno kama hayo. Naelewa inaweza akawa amekuumiza, lakini hilo ndo lengo lao. Lengo lao ni wewe uumie, kwa sababu mtu hawezi kuletea maneno ya umbea ili wewe moyo wako uwe na furaha. Hapana. Salome, Naomba nisamehe mpenzi wangu. Tamani tuendelee kuishi pamoja hapa. Yaani muda mwingine nakuwa napatwa na hasira, nakuwa napatwa na wivu. Nikwambie kitu. Unajua yule Mwajuma yule sio mtu mzuri kabisa. Unajua ni mzuri. Mwajuma nimekutana naye njiani, nilikuwa narudi nyumbani nikiwa na mishe zangu. Yeye ndo amenipa hizo taarifa kuwa wewe umemtukana, umemwambia maneno mabaya, umemwambia maneno machafu. Kwa wakati narudi, ndio maana nikaamua kupita nyumbani kabisa nje kuongea na wewe mke wangu. Ni kwa sababu naona kama ukiwa unatoka huko nje unaweza kukutana na watu wakakupa ushawishi, kwa sababu mimi sina pesa. Basi nilikuwa natamani hata muda huu tungekuwa tunafurahia ile simu ya kazi ambayo nimepigiwa. Kesho ndio inabidi niende. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Najua unanipenda, ndio maana mimi nakupenda sana. Napata wivu. Sema hata kitu basi.
Naomba uniahidi kuwa yale yaliyotokea leo hatajirudia tena.
Ah, Salome wangu.
Usijali kipenzi.
Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifu.
Maliza haraka haraka. Si unajua sije nikachelewa.
Mbona una haraka sana?
Ha, leo ndo siku ya kwanza afu naenda kupambania ujue bado sijapata kazi.
Sawa, ila nakuombea. Kwa unapoenda. Najua leo ni siku yako ya kwanza, lakini wakupokee vizuri. Iwe siku yako nzuri, yani iwe vizuri kuliko yani siku zote ulizokuwa unaenda kuanza kazi. Na hakika utapata.
Waswahili wanasema maombi ya mwanamke huwa yana baraka sana, ama huwa yanafika haraka sana kwa Mwenyezi Mungu. Hususan maombi yao yakiwa yanatoka kwa mama au kwa mwanamke mmoja unayependana naye sana. Sasa kwa kuwa wewe sio mama yangu, bali ni mwanamke ninayekupenda, naamini maneno yako yatakuwa na baraka kubwa sana ndani yake. Kwa hiyo asante sana kwa maombi yako.
Usiwaze, nakuombea. Lazima utapata hiyo kazi.
Sasa mimi nikuache basi.
Mbona kama una haraka hivi jamani? Au ndio hutaki kuniaga?
Asante. Bye.
Bye, sichelewi kurudi.
Usijali. Kwa kuwa nafahamu nimemwacha mwanamke mrembo sana nyumbani kwangu. Kwa hiyo nitawahi kurudi kwa ajili yako mama.
Aya, safari njema. Hello. Mambo vipi guys? Tap tap screen, like and share live jamani, msahau kunifollow, nitakufollow back. Aya, sasa tunaendelea na pale pale tulipoishia jana. Karibuni jamani, itaneni kwenye live yetu, yani tujae kama tulivyojaa jana. Jamani, leo tupo hapa kuongelea kuhusu mtu kuwa natural. Yani vile vile ulivyo. Sijui unanielewa? Unatakiwa kama mwanamke usijichubue, usijipake nini, sijui nini. Si umeniona mimi jamani nilivyo natural? Si umeniona nilivyokuwa mzuri? Yaani hapa kichobadilika tu hapa nimevaa zangu mgauni, nikavaa zangu hiki ni kitambaa jamani, nikavaa zangu kitambaa, nikapaka zangu tu na nilio lip gloss, basi nimemaliza. Hapo ndo hicho ndo kitu kinachoitwa maisha halisi ya mtu. Yaani naishi maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwashauri tuishi maisha ambayo tunaweza kuyakidhi mahitaji. So mtu unataka uishi maisha ya kuvaa mawigi. Wigi moja ndugu yangu 400,000. Kipenzi una tela mtaji ambayo inaitwa 50,000 huna. Haya, hiyo 400,000 kila siku si ndio utaishia kwenda kuuza mwili wako kipenzi? Ili mradi upate nini? Hela ya wigi. Kwa hiyo tuishi maisha yetu. Na chingine tupendane, tujaribu kujali nini? Utu kuliko kitu. Kwa hiyo nilikuwa napenda tena kuhusia kitu kingine. Jamani, ishi maisha unayopenda. Yaani usiishi maisha ambayo anaishi mtu. Eti kwa sababu rafiki yangu mimi ana nini, yani tuseme ana mpenzi wake kamnunulia gari, kajiposti na gari, na mimi nitafute mtu, yani nitafute mwanaume mwenye gari mradi tu na mimi nijiposti na gari. Jamani, hayo maisha sio. Kwa ishi maisha ambayo wewe unaona ukiishi haya maisha mimi nitaishi vizuri. Afu usiishi maisha ambayo unasema labda rafiki yangu akiniona hivi mimi ataniona mimi nini. Hapana. Wewe ishi maisha yako, yaani usijilazimishe. Na leo muda wangu wa kukaa live umeisha. Muda unaenda, unazidi kuendelea, unaenda. Sasa hivi tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwaaga. Naomba tukutane tena siku nyingine, muda kama huu, tupige stori zetu, tuongee, tuzungumzie maisha halisi. Hivyo karibuni, nawapenda vipenzi vyangu. Bye bye.
Nahitaji pesa niende kupiga picha. Na hapa sina mpango wote ule wa kupata pesa. Sasa nitafanyaje? Hapa lazima niweze kufanya mpango ili niweze kupata hela. Na kule siwezi kwenda bila kiingilio. Sema sio mbaya. Inabidi nifanye kitu ili niweze kupata pesa.
Sasa nimwambie. Nimwambia sina hela kwa juu juu hatunielewi, atanijia hapa hapa nyumbani. Sema sio mbaya, nitajua cha kuongea naye. Halo. Poa, mambo. Shoga yangu. Najua sana kama unanidai. Lakini nipe muda mchache tu. Najua shoga yangu, nipe tu muda mchache tu na kutafutia pesa yako yote na kukabidhi. Ila pia shoga yangu, naomba unisamehe. Sijataka mimi, sijapenda kukuzungusha kama hivyo shoga yangu. Usije ukaniona mimi mbaya, usije ukaniona mimi sifai, kesho tena ukashindwa kunisaidia. Shoga yangu, mimi nakuomba sana, yaani nakuomba univumilie kidogo tu. Sawa, hamna shida. Asante. Aya mwaya. Huyu naye anataka pesa yake. Na mimi siko tayari kumpa pesa yake ili mimi nishindwe kwenda kupiga picha. Yaani hapa lazima niende nikapige picha, ikibidi hata kumcheleweshea pesa yake. Mimi ndo Mwajuma bana, sishindwi na jambo. Lazima niende nikapige picha, afu nikishamaliza yeye ndo nitamrudia. Mimi nitajua cha kufanya.
Jirani.
Oh na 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 na. Oh no. Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali.
Halo? Dalali. Habari yako? Sasa mbona tangu asubuhi nakupigia simu haupokei na meseji zangu ninazotuma pia haujibu? Shida ni nini? Lakini tulikubaliana kwamba utanipeleka mpaka pale, utaniacha mimi nizungumze nao, alafu wewe utaendelea na mishi zako. Lakini mimi nimekuwa wa kwanza kufika pale ofisini bro. Ninachokiongea na maanisha, mimi niliwahi pale kabla ofisi hazijafunguliwa, na kwenye interview mimi niliingia wa kwanza. Hapo sasa labda nikuulize wewe, kwa sababu hawajanipa muda wa kunisikiliza wala vyeti vyangu hawajavipitia, imekuwaje mtu mwingine amepata nafasi ikiwa mimi nimefika pale mtu wa kwanza kufanya kwenye interview? Hapana, mimi hapa nahisi kuna mchezo ambao unanifanyia. Nisikilize nikwambie. Mimi bro, mimi ni mhangaikaji, napambana sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. Sasa kama ni hivi ambavyo unavifikiria, haitakuwa nzuri upande wako. Yaani ni vema tu nirudishie pesa yangu bro. Kwa sababu wewe hujui hiyo pesa mimi nimeipatia wapi. Kwa hiyo ni kirahisi rahisi tuje kuniletea haya michezo hii. Hapana, mimi sitokubaliana nayo ndugu yangu. Halo? Halo? Nakupigia simu na nikatia simu. Bro, mbona napiga simu unakata sasa? Mimi nazungumza kuhusu pesa yangu ambayo nimekupatia bro. Hapana, wewe huwezi kunikatia simu bwana. Wewe umenihakikishia kabisa, umeniambia nikifika pale kazi ni uhakika. Sasa nafika pale naambiwa kazi amepewa mtu mwingine alafu unanikatia simu bro. Acha masiala na hela yangu kaka bwana. Hujui nimepatia wapi mimi hiyo pesa. Sikia nikwambie bro, yani kama sitoipata hiyo pesa basi nipate kazi. Vinginevyo nakupeleka polisi na kufunga mchana kweupe. Acha masiala na hela yangu. Hello? Hello? Ah. Ah.
Na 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 na. Olo. Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, mana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametuandama, na waza mikosa malana, napata uchungu na kila siku ugali dagaa. Ona basi Mola nione, nibadili maisha, nije kwa kama wao na wanangu wasome.
Kwani umenisikia?
Sasa kwa hiyo sauti uliokuwa unaongea unadhani kuna mtu hajasikia? Yaani umeongea sauti kubwa mpaka mwenyewe nikawa nasikia. Ila sasa cha kushangaza, sijaelewa tu ulikuwa unamaanisha nini.
Afadhali hujanisikia. Maana hata ungesikia usingependa. Haya, nikusaidie nini shoga?
Jamani, mimi ni jirani yako, afu isitoshe mimi ni mwanamke mwenzio. Unatakiwa uniambie nikusaidie kama kuna kitu naweza nikakusaidia.
Nilikuwa nataka tu nijue shida yako, maana mimi msichana mwenzio. Sasa asiyejua kama wewe msichana nani? Au mimi unavyoniona hapa mimi sijui kama wewe ni msichana? Una kitu gani cha kunisaidia wewe labda? Ndo nianze sasa kueleza shida zangu na moja mbili tatu. Kitu gani ambacho unaweza kunisaidia wewe? Sikia nikwambie msichana. Sawa. Kazi yako ni hiyo moja humo ndani. Kazi yako ni kukaa kusubiria kuletewa. Acha mimi nikahangaike mtafutaji ninayejua kuitafuta pesa ilipo. Upo. Tena koma kidogo kidogo. Na nishakwambia toka mwanzo sitaki mazoea na wewe. Sitaki shobo na wewe. Una kwako nina kwangu. Japo wewe tu umewekwa sio mpangaji, hatukujui. Kwa ukisema mimi mpangaji mwenzio, jirani mwenzio, dada koma. Usinizoee. Ukiniona fanya kama hujawahi kuniona. Pita fanya mambo yako na mimi nipite nifanye mambo yangu. Usinichefue mimi saizi. Mutizame kwanza, huna hata haya, suruali kafuko. Njanji, koma kidogo kidogo. Umenielewa? Usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Mtizame kwanza.
Lakini sio kwa ubaya. Nilikwambia tu, sasa sijaona sababu ya kuniambia maneno yote hayo.
Koma, usinizoee. Umetumwa dada eh? Ulikotoka umetumwa eh? Kwamba ukifika pale kuna Mwajuma, msumbue, mchokonoe, mdiskasi. Dada, kitu gani msichana? Nishakwambia sitaki shobo na wewe. Nishakwambia usinizoee jamani, sitaki ya kwangu mwenyewe ananishinda, sitaki. Ha! Dada king'ang'a huyu kaa Zuchu.
Hivi nitaendelea kula chakula cha hivi mpaka lini Salome?
Lakini imetokea tu bahati mbaya.
Bahati mbaya kila siku Salome. Ukibadilika ni siku moja, lakini wiki nzima chumvi namna hii kila siku kwenye chakula. Mpaka lini? Kwani ujifunzi Salome?
Kula basi hata kidogo. Sasa mimi jamani, kichakula chote nakipeleka wapi?
Oh, na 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 na. Oh no. Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa kwa kuelewea.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Mi nimepika chakula, sikujua kama kitakuwa vile, alafu
Yani ni tabu, wapi penye afadhali, na ninako mama na ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa.
inatokea tu mara moja moja, sinapikaga chakula kizuri mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe, sikudhamiria. Na ndio maana kumbe umetoka sebuleni umekuja chumbani kukaa peke yako, afu unatia huzuni hivyo. Kumbe nimekukwaza, naomba unisamehe.
Salome, hivi ni kweli kabisa unanipenda wewe?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Kwa hiyo ina maana wewe unaamini mimi sikupendi?
Yaani unajua mpaka leo bado siamini kabisa kama wewe mwanamke unahitaji kuishi na mimi. Najiuliza ni kitu gani ambacho Salome anatafuta kwenye maisha yangu mpaka leo anaendelea kuishi na mimi. Wacha nikwambie kitu kimoja. Umeona haya maisha ninayoishi humu ndani, sidhani kama ni maisha ambayo wewe unastahili kuyaishi. Ingekuwa sifahamu kwenu, ningesema kweli tunaweza tukaishi pamoja hapa, lakini tayari naifahamu hali ya nyumbani kwenu ilivyo. Kuna hisi tu ipo siku moja utakuja kuchukuliwa na kuondoka kwenye maisha yangu. Unajua natafuta sana pesa Salome. Muda mwingine nasema natafuta pesa kwa ajili ya kulinda mahusiano yangu, kitu ambacho sio sahihi kabisa.
Acha nikwambie kitu. Unajua mapenzi sio pesa, mapenzi sio mali, mapenzi sio kitu chochote kile, bali mapenzi ni hisia. Na mimi na hisia na wewe, kuhusu kukuacha haiwezekani, yaani labda itokee tu mapenzi yameisha, lakini kwa sasa nakupenda sana, siwezi kukuacha.
Kinachoniumiza zaidi ni hisia zangu wakati niko utotoni. Unajua sikuwahi kufikiria kabisa kama maisha ya ukubwani yako namna hii. Nilikuwa nadhani kila ninachokipanga kitakuja kuwa. Hii hali inaniumiza sana. Unajua leo nimehangaika sana, kila kampuni inayopeleka cheti, kila kampuni inayopeleka bahasha yangu ya vyeti, zote zinanikataa. Kwa hiyo hali inaniumiza sana Salome. Natamani siku moja nije nipate pesa tuje kuishi maisha mazuri.
Sio kila unachokipanga kinatokea, na kila kitu kinachotokea kinakuja kwa sababu. Kwa mimi sidhani kama kuna umuhimu wa wewe kulaumu haya maisha unayopitia, maana kuna hao watu wengine ambao hawawezi kuishi maisha haya na wanayatamani. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana, usimlaumu Mungu kwa hiki kidogo alichokupatia. Unatakiwa ushukuru kwa kila jambo.
Kama unanipenda sasa, naomba nipende hata baadaye. Pesa kisiwe kikwazo cha kukwamisha mapenzi yetu.
Naomba tu nikwambie kitu. Mimi nimekaa na wewe na nimekubali kuja kukaa na wewe kwa sababu ninakupenda. Sija kwako kwa ajili ya mali wala kwa ajili ya muonekano. Nimekuja kukaa na wewe kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo usije ukadhani labda mimi nimekuja kwako kwa ajili ya kitu chochote, na unapokuwa unakaa hivyo peke yako unanung'unika, unaongea, jua kabisa unaniumiza, yaani unanifanya nijisikia vibaya sana. Yaani mimi nimekubaliana na hali yako yoyote ile, jaribu kunielewa.
Kumekucha tayari.
Mbona umewahi?
Ni lazima niwahi kuamka. Si unajua bado naenda kupambania.
Ah, hela ya kula umeniachia?
Yaani sasa hivi hapa unajua sina kitu kabisa mpenzi wangu. Nina shilingi 500 tu ya nauli. Hivyo ni kuomba uvumilie kidogo tu. Najua nikifika nitapambana utapata pesa. Nitakutumia hata kabla sijaja. Sawa mama.
Sawa, uwe na kazi njema.
Asante sana. Mungu afanyie kazi maombi yako.
Nisubiri niendelee kulala, bado na usingizi.
Mambo.
Poa.
Naona mguu wa kutoka tajiri.
Ah.
Unajua Sultani wewe ni mzuri. Yaani kaka mmoja ni handsome. Kuna mambo mengi, una hela, yaani una vitu fulani hivi. Lakini kitu kimoja tu ulichokosea baba. Kwa mwanamke umekosea kuchagua. Upo. Lakini ungekuwa labda mwimbaji labda, yaani mimi hapo ndo ningekuwa na mshabiki wako namba moja. Au ningekuwa basi ningekuwa na uwezekano wa kuwa cha, basi mimi ningekuwa cha wako namba moja. Unajua wewe ni mzuri. Unajua wewe ni handsome.
Hizo nywele zako vipi hapo kwani? Hivi Mwajuma wewe si ndio ulisema kwamba ni mwanamke ambaye anapambaniwa mjini hapa na mwanaume wako? Na kama haitoshi ukasema kwamba wewe sio golikipa unaweza kupambana kwa ajili ya maisha yako. Ha? Iko hivi. Unachotaka kukisema mimi nakifahamu tayari. Na kwa taarifa yako, hiko unachokihitaji kutoka kwangu huwezi kupata.
Yaani wewe ndio, yaani wewe ofisi, wewe ndio utakuwa ofisi.
Shida umesikia sasa shida. Wewe unapenda mimi.
Mimi usinifoke foke kwanza. Wewe mwenyewe mgeni tu njuko umekuja juzi ofisini ushaanza kukopesha kopesha watu ovyo.
Kwa hiyo ile hela ikilipo ina maana wewe uhesabiwi au mimi sihesabiwi? Sasa usizungumze, twende kwa fatili hela. Ikitoka siku na gaji babu au twende.
Shoga yangu, naomba unistiri, naumbuka mwenzio, naumbuka jirani yako. Najua huwezi kunielewa, nimeingia bila hodi. Lakini naomba unistiri shoga yangu, nadaiwa na wenye wako hapo nje. Sina cha kuambia, nakuomba unistiri, nitakueleza kila kitu.
Ndio unachekesha sana.
Oha. Wewe
una uhakika yupo? Si unapiga kelele tu rafiki yangu.
Yaani unaingia ndani kwa watu Bila hodi unaongea ongea tu kwamba oh, kuna watu wananikimbiza. Na kukimbiza ndio kimbia ndani kwangu.
Jua, ila naomba tu nistiri tu kuambia tu mimi sipo. Nakuomba, yani nakuomba. Nitakueleza kila kitu. Najua ni ngumu kwako lakini mimi nakuomba shogangu, naumbuka. Unasikia wanagonga kwangu. Naomba unisaidie ama kelele yote yanapiga mlangoni kwangu. Wale wakaka wakiniona sijui watakachonifanya na sina cha kuambia wakanielewa. Nakuomba shogangu nisaidie, nakuomba. Yaani nakuomba ukawajibu tu kwamba mimi sipo. Hawatatoka vingine hawatatoka. Nakuomba shoga yangu nisaidie.
Asa ende wapi? Ana kibarua cha kufanya au utapeli mkubwa mjini hapa. We mama we. Wenye hela zetu tumekuja, mtoka bwana wewe. Ah.
Na hii hela ikilipwa hii. Habari za kudhamini dhamini watu kama wao sipendi wewe.
Na mimi nilikwambia wewe. Wewe ndio ule udhamini, oh, mpe mpe mpe, madhara ndo haya. Mama mama mama. Upo mela.
Hebu sikiliza, sikiliza hata kwenye nani hapo. Wanachungulia wanakuwa wanajificha wanafunga kwa ndani. Wewe unacheza na wanawake, chungulia, chungulia kwanza. Wanajifichaga hao.
Sikia mikarangizo mjomba.
Sasa.
We mama we. Wenye hela zetu tumekuja jamani. Kuwakopesha mkopesho kwa la kulipa tusumbuane namna hii.
Sisi tunaondoka na mali nje huku. Yaani haya kuna mtu tunachukua haya. Wewe kama unajificha jificha hivyo hivyo. Sisi tunachukua mali.
Bwana tunabeba vibeseni hivi tunaondoka unajua hizi dharau hizi.
Chukua kibeseni hicho unachukua hii si nini?
Nyie wakaka nyie. Mbona hamna aibu mnapiga piga kelele kwenye manyumba ya watu?
Dada samahani, sisi hatupigi kelele, tunadai haki yetu.
Tena mama pumu upumulie chooni.
Umeelewa eh?
Kadi tatu. Sawa? Ndo kakwambia wakija wale wakina baba waambie nimetoka toka asubuhi, si ndo maana yake?
Hivi nyie wakaka mnajielewa? Cha kuwasaidia tu labda niwaambie huyo dada hapo katoka tangu asubuhi. Sasa sijui mnapiga kelele za nini?
Yaani angejua tulivyovurugwa huyu, angejua tulivyovurugwa.
Mlipie basi. Maana unamjua sana, sikaondoka tangu asubuhi, mlipie basi.
Labda tu cha kuwasaidia. Akija nitamwambia kama mlikuja, mnaweza mkaenda, mtuepushie kelele.
Sisi hatutaki hatutafute. Sisi tutamtafuta popote alipo, ndio maana tumekuja wenyewe hapa na miguu yetu. Ila mwambie tu akirudi, bwana wale wanyange ndo wamekuja. Watakapokutana na wewe malizia.
Ama zake ama zetu.
Umeshaondoka. Unaweza ukaniambia unadaiwa kiasi gani?
Kama nilivyokuambia kwamba wewe msaada wako ulikuwa ni kunisaidia tu au mambo mengine hayakuhusu. Usisahau kwamba wewe humu ndani umewekwa tu, huelewi chochote kinachoendelea cha nje. Hayo ulioyaona ndo wanawake wapambanaji wa mjini, hayo tunayoyapitia sisi. Upo kwa hapo, cha msingi hapo ni kukaa tu na kutulia hapo. Mambo mengine haya.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu la tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametuandama na
Oa vipi ankali? Oa sinakupa salamu mtoto wa kiume na tunashindwa kujibu salamu ya kiume mzee. Vipi hapo?
Fresh.
Oa hapa kwa mjomba wangu ujue maisha yako umekaa kizembe ujue afu sikuelewi. Vipi mjomba?
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Yote nimetoka mbali, mtoka mbali Yesu peke yake babu. Wewe umetoka mbali, umetoka mbali ndo nini? Oa changanya miguu tembea basi.
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo.
Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndio maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Si umeona sasa ushamba wako. Kwa hiyo askari wangu leo umekaa hapo umetikilizi mwenyewe umechoshwa na bahasha au vipi? Acha nikufagilia ushamba, huo ushamba maisha ya kweli mwanangu.
Yaani unaona hii bahasha hii? Humu ndani nimebeba vyeti vyangu vya maombi ya kazi bro. Jua kali nyama yani. Ndio maana nimepumzika hapa kidogo walau kwa muda mchache tu alafu nitaondoka. Sio kwa ubaya ndugu yangu.
Uangalia hata miuni tunavyohangaika leo tunavyosangalai. Eh? Wewe unashindwa kuchukua mapuli yako matano ukachepa ile namna gani ukapita zako mtaani ukazungusha ukazungusha dakika za mwisho hata ile ukishinda liteni kwa siku wewe una hasara gani kichau wangu? Wewe una familia kweli wewe?
Sasa mzee, kupumzika hapa na mambo ya familia kuna uhusiano gani? Mimi nina familia ndio maana nahangaika kwa ajili yao. Yaani nimekuja kukaa hapa nafikiria narudi vipi nyumbani. Nimemwacha mwanamke pale. Sina chochote, sijapata hata kazi yenyewe ambayo naitafuta. Sasa bro unakuja kuniambia mambo kama hayo, kuna uhusiano gani ndugu yangu? Mimi nimepumzika tu hapo, wewe niache nipumzike kwa muda, nitaondoka.
Wewe mshamba kweli askari wangu, unahangaika sasa dakika za mwisho ungekaa hapo ungeona ile namna gani? Sikia nikuelekeze boy. Unapoenda unaenda longi askari wangu, usituone kama hivi tunatembea na vipochi mchana kweupe mixa vishoka. Oa, senyewe tumesoma vile vile yani mpaka vitabu vimetukimbia yani. Oa, tuna madigrii yetu kitaani ujue. Tatizo lenu mshazoea ushamba mabishonyi. Mkishavaa visuti ile namna gani, mkienda na vibahasha kwenye maofisi mkiomba kazi mkikosa kidogo mnaona ile kama ndo hamuwezi tena. Oya, nyewe ndo mnakuja kuacha macho ya tatu nyie. Cheki bichi boy mwenyewe unashangaa ile namna gani midevu hiyo. We mpambanaji kweli wewe. Sikia babu, tusongee sana sasa hapo wenyewe. Mguu mimi nimeuelewa huo maisha ya kweli, sitaki hata kwenda sana kuongeongea namna gani.
Ah, ndugu yangu. Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo bwana. Sasa mimi nitakupaje kiatu changu? Maana mimi nitembee peku tena.
Oa, kata kwanza kauli, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sina udugu na wewe mjomba wangu. Mimi nataka mguu huo babu.
Oh, amani. Tusifikie huko bwana ndugu yangu. Mbona mimi mtu napenda amani tu. Shida yote ya nini sasa?
Sikia sasa. Hapo wenyewe huruma sio malezi wala nini. Sikia ngebuku basi mimi jikatae ngachukue zangu mtungi ile poa. Tusongee sana. Chomolee kibuku hapo utawala mimi jikatae.
Yaani mwanangu unavyoniona hapa, hata hiyo buku yenyewe ukiniomba sina. Yaani nimekuja kukaa hapa napumzika hivi, sio kwamba nimependa ndugu yangu. Sina chochote hapa. Nimemwacha mwanamke nimekwambia sijui hata ninavyorudi naenda kuongea naye vipi.
Ah, unaleta tamaa sasa mjomba wangu. Tukipita mfukoni kweli hamna buku.
Ruksa ndugu yangu. Ukikutana nao chukua.
Oa, nikipita mfukoni hamna buku.
Nakwambiaje? Yoyote utakayoikuta chukua ya kwako.
Askari wangu ubishi. Mwenyewe bisho tu wewe. Sasa si sogodo askari wangu wewe. Una hata buku mwanaume. Wewe mwanaume au washula wewe? Oa, fanya kazi babu. Kama unataka michongo ya kazi poa nitafute. Sema nini? Wenyewe siku zingine utembea na vichenchi mjomba wangu, mtaa utawala ujue. Sisi ombeni mtapewa ujue. Naelewana askari wangu?
Nakuelewa.
Poa.
Kweli kila kitu. Yaani leo hii mimi naitwa Ashura kwa sababu sina buku tu yani.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa kwa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa takwele.
Masaki sijui nini, kumbe unaishi Uswahilini kama sisi. Yeah. Muona mimi jamani napoishi huko. Tuishi maisha yetu jamani halisi. Msipende yani kila siku mnatudanganya danganya, au umeishi pesa yake. Sijui ni ishi maisha yako we, my dear. Hi. Maana kama mimi hapa nakwambia niko kama nini? Yani bado nimetoka kuamka. Sijachana nywele, sija nini.
Jamani, mjifunze kuishi vizuri, muishi na majirani. Muona kama mimi hapa. Umeona yule mama? Mama Karen.
Be.
Mmemwona jirani yangu? Haya, watu na majirani zetu mjini. Nyie mnao hata kupiga story. Eh? Ndio hivyo naambia jamani.
Salome, Salome.
Muwe na
Hivi mwanamke nilikwambia nini kuhusu ujinga wako wewe?
Labda tu nikwambie kitu. Mimi nikiwa naingia live huwaga naingia kwa kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii kwamba waishi maisha ya kawaida na ya usawa kwa wote. Na kingine hapo hapo, mimi live nayoingia inaniingizia hela. Kwa sikuona sababu ya wewe kutoka kwenda kukopa hela sehemu nyingine na wakati wewe mwenyewe unaweza ukajiingizia kipato chako mwenyewe.
Salome, tabia inanichosha. Kila siku naongea na wewe kuhusiana na jambo moja tu. Nimeshakwambia tayari hiyo tabia unayofanya ni kujidhalilisha. Kwa nini hutaki kunielewa wewe? Niongee mara ngapi ndio unielewe? Salome, kama umeshindwa kuishi hapa, naomba nirudie unielewe kwa mara nyingine tena. Kama umeshindwa kuishi hapa, utarudi nyumbani kwenu. Sitaki mwanamke ambaye hataki kunielewa. Tabia unayofanya ni tabia unayofanya wanawake wanaojiuza. Hiyo tabia ni ya kishenzi, sitaki kuiona. Nilichokiongea pale nje leo, naomba iwe mwanzo na mwisho. Usifikirie wale wamama wanapenda kuona wewe unachokifanya pale. Usifikirie hao watu wanaokuangalia kwenye hiyo mitandao wanapenda kuona unachokifanya. Wengine wanakusema tu huko. Hiyo ni tabia ya kishenzi, Salome.
Lakini mimi sikufanya kwa ubaya, nilikuwa tu nipo live.
Hivi unaweza kuniambia faida iko unachokifanya?
Ndiyo.
Nakusikiliza. Nipe faida tatu ya iko unachokifanya, alafu mimi nifikirie kama kina umuhimu wewe kuendelea kufanya.
Faida ya kwanza ni kuelimisha watu jinsi ya kuishi maisha yanayowapa furaha. Faida ya pili ni kuelimisha watu jinsi ya kuishi kwa kupendana, kwa kujaliana. Na ya tatu na ya mwisho, kuelimisha watu kwamba nitakuwa wathamini utu kuliko kitu.
Hao watu wanaokutazama ni wanawake peke yake au mpaka wanaume?
Hapana.
Umeiona hiyo nguo ulioivaa? Hiyo nguo unaiona ulioivaa inakuonesha sehemu zako za siri za mwili wako. Mabega yote yako wazi. Unategemea mwanaume anayekutazama anagundua kitu gani au anaona kitu gani kwenye hiyo live yako? Ndio maana nasema mimi kama mwanaume wako sihitaji kuona iko kitu ukiendelea kufanya. As long as unaishi kwenye hii nyumba. Unless otherwise uende ukaishi huko wanapotaka au watu ufanye hivyo vitu. Nielewe hiki ninachokwambia. Uwe unaelimisha watu, uwe unafundisha watu, uwe unaburudisha watu. Kama sio umalaya unaofanya, acha mara moja.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametuandama na waza.